Halqul lihya, kunyoa ndevu, tashabbuhu bil kuffar, ni kujishabihisha na makafiri. Halqul lihya, kunyoa ndevu, tashabbuhu bil kuffar, ni kujishabihisha na nani? Na makafiri. Kwa hiyo hili tuliwahi kuelezea mwanzo pale kwamba wanazuoni wengi wamejihusisha mwanamume wa Kiislamu anaponyoa ndevu basi amefanana sasa, ameshajibihisha na nani? Na makafiri. Kwa nini? Kwa sababu ziko riwaya ambazo tulizisoma huku nyuma. Kwa wale wenye vitabu fungueni mwanzo kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hadithi ya pili mfano, afu lihakum wala tashabbahu bil yahudi. Unaona sasa, ina maana kushabihisha kuko. Kisha ukienda hadithi ya nne, afu ash-shawarib wa afu liha wala tashabbahu bil yahud. Kisha hadithi ya sita imekuja hivyo hivyo, wala tashabbahu bil yahudi wan nasara. Kwa suala la kunyoa ndevu tayari linakuja moja kwa moja kwamba mtu anajishabihisha na nani? Na Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo shekhe hapa anasema kwamba suala la kunyoa ndevu ni kujishabihisha na makafiri, tashabbuhu bil kuffar. Hadithi ya mwanzo katika mlango huu, an Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujishabihisha na watu basi ni miongoni mwao. Fahuwa, basi yeye minhum, ni miongoni mwao, yani ni yuko katika wale alojishabihisha kwao. Man tashabbaha biqaumin, yeyote mwenye kujishabihisha biqaumin, nakira nakira, watu wa aina yote, sio lazima Mayahudi na Manasara na nani. Yani wewe Muislamu ukijishabihisha na Wamasai basi fahuwa minhu, utakuwa naye Masai. Ukishabihisha sio na wanabasha gani, sio na Marastafare, basi nawe utakuwa vile vile minhum, Marastafare, yani wale watu ambao mara nyingi wanafuga rasta, alafu wana principle yao moja kubwa kwamba wao hawali nyama, wanakula majani tu, wao wanaitwa vegetarians. Yeye kazi yake kula mboga mboga tu, Rastafari hali nyama. Kwa hiyo na wewe kujiona kwamba basi mimi sili nyama bwana, unajua maana yake nyama si hivi na hivi na hivi na hivi, red meat na hivi na hivi, vegetarians. Bwana uli kabisa, mimi sili kabisa, sili kabisa. Na manywele unaambiwa basi wewe fahuwa minhu, yani ukijishabihisha. Kwa hiyo hapa inakujia kwamba mtu mwenye kunyoa ndevu huyu amejishabihisha na nani? Na makafiri, kwa sababu mtu ambaye amenyoa kama wanavyonyoa wale. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Maulama wameifasiri hadithi hii kwa upana kabisa, wakasema kuna ubaya mkubwa kujishabihisha katika masala mambo ya akida. Huu ndio ubaya mkubwa kabisa, ikawa mtu akida yake imeshabihiana na akida za watu fulani, makhawarij, akina Mu'tazila, masufi na wengineo na wengineo na wengineo. Akida yako umeishabihi, basi fahuwa min, na wewe utakuwa pamoja nao katika hao. Ama kujishabihisha kwa wengine, maulama wanasema kubaya, lakini si kama vile swala la tauhidi au akida. Kupi mtu akajishabihisha na masala haya ya mambo ya culture, tamaduni na silka. Ala sabili mithal, ikifika tarehe 25 Disemba na yeye anapika pilau nyumbani kwake. Nini? Christmas. Umeshabihisha. Ikifika Pasaka na kwa Ijumaa Kuu na wewe uli nyama. Kisa unajua Bwana Yesu alisulubiwa msalabani. Kwa hiyo leo mimi sili nyama. Kwani wewe Mkristo? Si unajua tena. Sasa ukijishabihisha kiasi hicho na wewe umo. Ukishabihisha katika utamaduni za mavazi, ikawa mtu saa zote avaa mkanda nje, predege. Maana kwani Muislamu? Muislamu ile. Sema jina lake Ali yule. Ala, mbona kaka kama Kristo Kristo? Kwa nini? Si ana mavazi yake. Sasa umejishabihisha, basi fahuwa minhu. Hivi ndivyo ambavyo hadithi hii. Kwa hiyo ukinyoa ndevu basi umeshabihisha na nani? Na makafiri. Hadithi ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, latattabi'unna, bila shaka nyinyi mtafuata sunana, yani nyendo, sunana bimaana turuq, mtafuata nyendo man kana qablakum, za wale waliokuwa kabla yenu, man kana qablakum.
Za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi. Pimo ambavyo kuna sikia bwana, pimie pima moja, pimie dhiraa moja, pimie shubiri moja. Kwa hiyo ni vipimo hivi ambavyo zamani ilikuwa hakuna mita, hakuna sijui sentimita, ilikuwa vipimo ni hivi tu. Ukienda dukani kitambaa, basi unamwambia mwenye duka nataka mimi pima tatu, dhiraa tatu, shubiri na pima, basi anakupimia mwenye duka, anakata, na kwenda zako. Kwa hiyo mtafuata nyinyi sunana na turuq, njia, majia za waliokuwa kabla yenu, man kana kabla, shibran bishibr wa dhiraan bidhirai, na dhiraa kwa dhiraa, dhiraa kwa dhiraa, kama tulivyoonesha. Hata lau dakhalu, basi hata kama wataingia katika hujra dhabbi. Hujra dhabbi ni shimo la huyu anaitwa ngurukenge. Ngurukenge si katika lugha nyingine ya Kiswahili, katika pango au katika shimo la ngurukenge, basi lattaba'tumuhum, nyinyi hakika mtawafuata. Lattaba'tumuhum, hata ukiingia katika shimo la ngurukenge, hajr dhabbi, shimo la ngurukenge, lattaba'tumuhum, nyinyi mtawafuata. Kulna, tukasema ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, yani unakusudia mayahudi na manasara? Qala, mtume akasema kama ni nani tena, kwamba nyinyi mtafuata mayahudi na manasara, mtawafuata. Faman, ni nani tena, nani mtamfuata? Ndo hao hao, jibu lake. Kulna, tukasema ya Rasulullah, alyahuda wan nasara, yani unakusudia kwamba tutawafuata shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika shimo la mburukenge tutaingia sisi. Unakusudia mayahudi na manasara, basi ni nani tena? Faman, ni nani? Ndo hao hao mtawafuata. Akhrajahu al-Bukhari. Kwa hivyo hadithi hii inakuja kutupa maelekezo ya kwamba suala la kunyoa ndevu ni jambo la kikafiri la Kiyahudi na Manasara, lakini nyinyi Waislamu mtafuata. Naam, mtakwenda katika hali ambayo mnanyoa ndevu zenu kama wao kabisa. Na pengine inawezekana hata mtu imamu wa msikiti siku ya Ijumaa anakuja kuhutubu, kabla khutba saa 3 saa 4 anaingia msalani, anakwenda kujisopsop, anajikwa, anapanda juu ya imamu kapendeza, yani kidevu cheupe, yani kila Ijumaa imamu anakuja juu ya memba. Shibran bishibri, mtafuata hali hiyo. Na ukienda mbali zaidi ni kwamba hadithi hii imegota, yani sio kama mtume alisema amerusha maneno katika kundi, ni alikuwa anasema kwa uhakika, na ndio maana wanazuoni wanasema min dalaili nubuwa, dalili za utume ndio hizi, kwamba alisema jambo alafu likawa. Leo katika 99% ya familia za Kiislamu harusi zao kama alivyosema mtume, latattabi'una, harusi za Waislamu ni ile wanasema ni mguu kwa mguu kama za Kiyahudi. Waislamu wote inaanza basi mchango, haya mchango wa nini? Mchango wa harusi, mtoto wetu ndio tutakuwa na harusi siku fulani, shapatikaniwa mchango. Sasa mnaanza kadi, unaona kianzio kadi inaanza hapa, tatizo linaanza. Kadi tutachapisha fanya watu 200, haya. Alafu holi, nani atasimamia holi? Amie basi kaulize holi bei gani? Alafu suti bi harusi atavaa nguo yake, avae nguo nyeupe bora bi harusi sawa. Alafu pale wakiingia kwenye holi pale bwana harusi apige tai, sawa. Sasa suti na, yani harusi zote za Kiislamu zinafuata hatua kwa hatua na harusi za kikafiri, hakuna tofauti zote. Maholi yote unayoyaona zina shamra shamra za masala haya. Ukuti harusi illa marahima rabbi, ambayo inakuwa very simple in such. Kivipi? Na wali ndo nani? Alhamdulillah nahmaduhu wa nastawijuka kama amara Allah. Kabilta naam. Barakallahu iko ndani hapo kama endenze kuti harusi. Manze mtoto kama tumemokota jani bwana, tutachekwa vo. Basi wanawake mara nyingi ndo wano pressurize wanaume. Basi sasa harusi zetu tunafuata shubiri kwa shubiri na harusi za Kiyahudi. Hii ndio ukweli ulivyo. Kwa hivyo hapa inakusudiwa ndevu, lakini ina maana pana zaidi.